Haya, kule Jangwani sasa mambo ni yente, wenyewe ndivyo ambavyo wanasema, au tusemeje? Sasa ni mara baada ya ushindi wa bao 1-0 ambalo waliweza kuweza kupata kwenye mchezo wao ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi yao na wakatamiwa kutokea pale mkoani Morogoro, na wazungumzia Mtibwa Sugar. Kuna mambo mengi sana ambayo iliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, lakini hatutayazungumzia yote, ila tutaangazia au tutazungumzia mambo 10 pekee kati ya yote hayo 10 yatawakilisha mengine yote ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo siku ya jana. Na hisani kubwa ya mambo haya 10 ni kwa hisani ya Ali Kamwe, miongoni mwa wachambuzi mahiri kabisa wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ali Kamwe unaweza kumfuata au kumfollow kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka. Basi na hapo utafahamu mengi zaidi au utapata madini mengi zaidi ya Ali Kamwe. Nikukumbushe, kama ni kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa wakati. Mimi unaweza kunifuata kwenye Twitter au Instagram ni REALBOYEVA, nasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu, wala usipate shaka, usipate tab. Kati ya yote yaliyoweza kuweza kujitokeza, basi tutaangazia mambo 10 ambayo yalijitokeza. Big up sana kwa Ali Kamwe, kama ambavyo nimekwambia ndiye ambaye anatuhisani kwenye haya mambo 10. Jambo la kwanza ni dakika 90 za pressure, dakika 90 za majaribu kwa wananchi zimemalizwa na mguu wa kulia wa mtu asiyetarajiwa. Mtibwa wana mengi ya kujilaumu kwa nini? Ndivyo ambavyo tunaanza. Lakini kwenye jambo la pili, dakika 45 za kwanza Yanga ilicheza kwa presha kubwa, ilikuwa nafasi yao kuweza kutumia presha hiyo kunufaika nayo, lakini walikosa ari, wakacheza kwa tempo ya chini sana, ambayo iliweza kuweza kuwapelekea wao pengine kucheza chini ya kiwango kwenye dakika 45 za kwanza. Lakini Cedric Kaze kwenye jambo la tatu ameonyesha ukomavu mkubwa wa kusoma mchezo na kusahihisha makosa yake. Wapi alikosea? Aliyeifahamu Mtibwa, hasa wale mabeki wao wakati kuanza na Sarpong na Nchimbi ni kujibana mwenyewe. Tunaweza kusema hivyo kwa jinsi ambavyo bwana Cedric Kaze aliamua kuweza kuanza na hao watu. Na Michael Sarpong hajawa na mwendelezo mzuri kwenye michezo ambayo ameendelea kuweza kupata nafasi au kwenye michezo ambayo ameendelea kuweza kupangwa. Jambo la nne ni mabeki wakati wa Mtibwa Sugar wanapenda soka la nguvu, lakini udhaifu wao ni kasi. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kikiwagharimu. Licha ya kwamba alikuwa anatumia nguvu kubwa, lakini ukija sasa kwenye swala la mbio kidogo inakuwa ni changamoto. Kuja kwa Fiston na Faridi kuliweza kuwapa changamoto, na kwa sababu ya kasi yao na jinsi ambavyo wanafanya movement au kukimbia kwenye maeneo mbalimbali, na walipo kata upepo nafasi ikafunguka kwenye box yao. Carlinhos akaamua mchezo umalizikaje, au ndiye ambaye aliweza kuweza kuamua matokeo. Carlinhos mwenyewe kwenye jambo la tano, mchezaji wa malengo katika pasi zote alizopiga, back pass ni moja tu, muda wote alikuwa direct na kuwalazimisha mabeki wa Mtibwa kuweza kukimbia. Hichi ndicho ambacho alikuwa anakifanya Carlos Fernandes Carlinhos, na hii ndio unaweza kujua umahiri wa mchezaji. Na siku zote pia mimi nimekuwa nikizungumza, kwa mfano mtazame mtu kama Joash Onyango, ni miongoni mwa mabeki ambaye hapigi back pass, kwa maana ya harudishi pasi nyuma, mara nyingi anapiga mpira kwenda mbele. Ndicho ambacho alikuwa akikifanya Carlos Fernandes katika mchezo, na alikuwa akipushi mashambulizi zaidi kwenda mbele na kuwafanya Mtibwa kuweza kubaki sana kwenye lango lao. Kwenye jambo la sita ni Farouk Shikalo ambaye Alifanya sevu moja ya thamani sana, sevu ambayo iliwaweka Yanga kwenye mchezo katika kipindi walichokuwa na presha kubwa sana. Lakini pia nilipenda alivyokuwa kiongozi kwa sauti yake na jinsi ambavyo alikuwa akizungumza na wachezaji wake. Siku zote kipa ndivyo ambavyo anatakiwa kuweza kufanya hivyo anapokuwa yuko langoni. Maanake ni kwamba lazima wakemee mabeki, lazima wapange mabeki wake na lazima awe anatoa maelekezo. Farouk Shikalo aliweza kufanya hivyo na aliweza kufanikiwa, na ndicho ambacho kiliweza kumuokoa zaidi na mashambulizi ambayo yangekuwa yanaelekezwa kwa upande wa Yanga. Yule striker wa Mtibwa kwenye jambo la saba, Kevin Sabato alifanikiwa kushindana ubavu wa beki ya Yanga, lakini aliwanyima viungo wa Mtibwa mikimbio sahihi eneo la mwisho, na akawanyima tena pasi nzuri ya mwisho walipovamia maeneo. Ndo makosa machache ambayo alikuwa akiyafanya ama aliweza kuweza kufanyika. Faisali Abdallah Salum Feitoto kwenye jambo la nane, miongoni mwa dakika 90 bora akiwa kiwanjani. Kipindi cha pili pressure ilishuka kwenye kifua chake, akaacha kichwa na miguu yake viamue. Sina takwimu sahihi, lakini nafikiri Feitoto ndiye mchezaji wa Yanga aliyekimbia kilomita nyingi zaidi uwanjani katika mchezo huo. Takwimu tu zimekosekana hapa, lakini kwa jinsi ambavyo aliweza kuonekana mchezoni na jinsi ambavyo alikamua, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amekimbia kilomita nyingi sana katika mchezo siku ya jana. Lakini kwenye jambo la tisa ni credit kwa waamuzi wa mchezo. Mechi ilishakuwa na presha kubwa nje ya kiwanja, lakini wao waliingia kwa utulivu mkubwa. Haiwezi kuwa kwa asilimia zote 100, lakini waliweza kuweza kumudu mchezo kwa ubora mkubwa sana ambao waliweza kuweza kuchezesha. Kumbuke kabla ya hapo Yanga alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na wakazungumza vitu vingi sana kuhusiana na waamuzi na kusema kwamba bodi ya ligi imekuwa ikifumbia macho baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni kama mchezo ulikuwa tayari umeshakwisha kuchezwa nje ya uwanja. Sasa walikuwa wanasubiria kuweza kuona waamuzi leo ni kitu gani ambacho watakifanya. Hivyo pongezi kwa waamuzi, hawakuendana na pressure na waliweza kumudu mchezo huo. Jambo la 10, njia pekee ya benchi la ufundi la Yanga kumsaidia Michael Sarpong ni kumtoa kwenye mipango ya kikosi cha kwanza, apumzike, ajengwe upya kisaikolojia. Kisinda wa leo ndiyo TK Master anayetakiwa na Yanga. Hayo ni mambo 10 ambayo yameandikwa na Ali Kamwe. Unaweza kumfuata kwenye Instagram au kwenye ukurasa wa Instagram umfollow, anatumia kama Ali Kamwe, kama ambavyo nimeweza kuweza kuitamka. Una chochote cha kuweza kukiongeza, basi karibu sana, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, mambo yente pale Jangwani.
Kwani shida nini?
Wape salamu.